Niachane naye.
Hapana mwanangu, usiseme hivyo. Mimi nitamuita Bosha, nitaongea naye na haya yatakuisha. Umenielewa?
Sawa mama, nimekuelewa.
Sawa.
Kaka, hivi kwa nini umeamua kuchukua maamuzi magumu ya kumwacha mkeo? Hivi sababu ni nini?
Kidawa, wewe sio mtoto mdogo. Nadhani una akili timamu na unajielewa. Na swala la kumwacha mke wangu, nahisi hata wewe unalijua.
Mimi?
Ndiyo.
Kivipi?
Mwenyezi Mungu hakuwa mjinga siku zote alipounda upendo. Na alipounda upendo, aliunda upendo wa aina mbili tofauti. Kuna upendo upendana sisi wenye jinsia tofauti tofauti, ila kuna upendo mwingine upendana watu wenye jinsia mbili tofauti. Nilikupenda kwenye upendo wa kawaida ambao usiochagua jinsia. Lakini kadiri siku zinavyozidi kwenda na kuta ghafla tu nimezama kwenye upendo kwenye jinsia mbili tofauti. Wengi wao hutumia kuita mapenzi. Nakupenda wewe mpenzi wangu.
Yaani mimi nimekaa hapa nakuza mambo yenye maana, wewe unaelezea upuuzi wako.
Kidawa, kiukweli iko ndo kitu kilichomo ndani ya moyo wangu.
Mimi ni ndugu yako. Ni ndugu yako mimi kaka. Mbona unajisahau?
Kidawa, nahitaji huruma yako na sina nia mbaya ya kukuchezea Kidawa. Nahitaji unikabidhi moyo wako.
Hebu niache. Wewe mpuuzi nini?
Kidawa! Kidawa! Kidawa!
Rafiki yangu Abacha, kiukweli nimeshindwa kutambua na sijaelewa ni kitu gani alikuwa akimaanisha. Kama ni kitu mahusiano mimi na dada yake hatuna. Sasa sijajua ni kipi anachokitafuta kwangu.
Hilo kweli tatizo. Ila usijali kuhusu hilo. Mimi nitakwenda nitazungumza naye na kila kitu kitakuwa sawa.
Sidhani, maana nahisi kama vile anachochea. Sasa aendelee kuchochea.
Usijali kuhusu hilo. Mimi nitakwenda nitazungumza naye na kila kitu kitakuwa sawa. Wewe niamini.
Sawa rafiki yangu.
Usijali.
Kidawa, kila siku tuongee hivyo hivyo, kila siku hayo hayo tuyarudie. Wewe ndio chaguo la moyo wangu na ni nguzo pekee ya maisha yangu. Na siko tayari kukupoteza kwenye mboni ya macho yangu Kidawa. Nakupenda. Nahitaji unikubalie.
Mimi ni ndugu yako. Utawezaje kunipenda mimi wewe? Wewe umechanganyikiwa au unavuta bangi siku hizi? Wewe vipi?
Kidawa, ukiangalia macho yangu, ukiangalia sura yangu, unajua kuna kitu gani nimekibeba kizito kwenye moyo wangu. Nakupenda. Nahitaji nikuoe na sina nia mbaya ya kukuchezea.
Sijafikiria na wala sitofikiria kufanya upumbavu kama huo. Wewe mwendawazimu. Hebu achana na mimi. Mpumbavu wewe.
Kidawa! Kidawa! Oh, shit. Oh. Bwana karibu bwana. Karibu sana ndugu yangu.
Ndio ndugu yangu.
Ndio baba.
Nakuona unazidi kunawiri bwana Bosha.
Unajua bwana kweli sasa hivi kidogo kaafya kanakuja. Watu wanasema bora upate lawama ya kunenepa kuliko lawama ya kukonda. Maana ukikonda atasikia oh tayari yule. Umesikia? Ukinenepa unasikia dozi imemkubali. Basi kote kote.
Bwana uishi vituko ndugu yangu, uishi vituko kabisa.
Sogeza hivi kidogo baba. Weka hivi kidogo miguu. Weka hivi. Maua hayo. Wahindi wanayathamini sana.
Sasa naona uishi vituko ndugu yangu.
Wahindi wanayathamini sana. Uliona kwenye picha de la lo? De la Kihindi. Si walikuwa wanakimbizana kwenye majani kama haya, kwenye masongi yao ile. Kumpase hahe. Kumpase. Ndio majani hayo wanathamini sana Wahindi. Yanatumika sana kwenye mahaba baba.
Bwana Bosha bado hujaacha vituko vyako.
Unajua tena baba wewe.
Sasa ndugu yangu,
Ndio.